Naomba Watanzania, katika mtu ambaye wasimuamini kabisa ni waziri mkuu, kwa sababu tuna uthibitisho amesema uongo na hajawahi kuomba radhi. Bingwa wa kusema uongo na mgumu wa kuomba radhi, bora umwamini shetani kuliko mtu wa namna hiyo. Na ifike wakati kama taifa tuambiane ukweli kwa maneno yanayostahili. Tanganyika ni nchi kama ambavyo Zanzibar ni nchi, kama ambavyo Mtanganyika hawezi kwenda kufanya mambo ya hovyo kwenye mali za Zanzibar, hatuwezi kuruhusu Mzanzibari kufanya mambo ya hovyo kwenye mali za Tanganyika. Hatuwezi kumemena maneno. Kwani tumeze maneno? Mbawala sio Mtanganyika na kwenda kuuza bandari yetu bure. Rais sio Mtanganyika, anatokea Zanzibar. Kama hichi kitu kina maslahi na fursa, kwa nini asianze na Zanzibar? Halafu tunaogopa kuwauliza watu, tukiwauliza mnasema watu wanagawa muungano. Hatugawi muungano. Hii nchi ni yetu kama Tanzania, lakini ndani ya Tanzania kuna Zanzibar na Tanganyika. Hatutakubali Wazanzibari kucheza na mali za Watanganyika. Tulifanya makosa.